Zishinde nguvu za giza. Luka 10:19 tutamalizia. Mamlaka ya kushinda kila nguvu za giza. Luka 10:19. Unapokea mamlaka. Mamlaka inatoka juu ya kushinda kila nguvu za giza.
Luka 10:19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Hakuna mwenye maombi anapokea mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui. Mtu wa maombi hashindwagi na wachawi, hashindwagi na mapepo, hashindwagi na mizimu, hashindwagi na chochote, maana ndani yake ana mamlaka. Bwana anakupa mamlaka ya kukanyaga nguvu zote za yule adui. Umasikini utaukanyaga, roho za kushindwa utakanyaga, roho za magonjwa utakanyaga, vyote utakanyaga. Watashangaa. La saba, Mungu anakubariki. Yaani utashangaa, utawashinda mpaka wenye sifa. Kwa sababu ya nini? Ya mamlaka. Mungu anakuachilia mamlaka. Mtu yoyote mwenye maombi ya kufunga na kuomba ana nini? Ana mamlaka. Ndio maana Yesu aliposimama pale hekaluni kwa sababu ya maombi akiwa na miaka 12, wakasema huyu anahubiri kama mtu mwenye nini? Mwenye mamlaka. Injili. Hata mtu mwenye maombi tu akisimama hata kuimbisha tu. Praise. Anaimbisha katika mamlaka. Yaani akishika tu mic hivi, unaona kuna mamlaka inatoka. Mamlaka. Akisimama kufundisha na wanafunzi na maandiko, ndani yake inatoka mamlaka. Anahubiri kama mwenye nini? Mamlaka. Anafundisha hata Jumatano, ndani yake inatoka mamlaka. Ile kuna mamlaka inatoka ya kudhoofisha nguvu za ufalme wa giza. Popote. Ndio maana wazee wetu waliposema kina Kulola walikuwa wanahubiri kwa mamlaka. Pepo zinatii, pepo zinaondoka. Mamlaka. Kwa hiyo maombi yoyote hawezi kuhubiri sana mtu asiye na maombi, hata kama ana PhD ya theolojia, lakini ana cheti tu cha kupanda makanisa. Kama ana maombi, huyu mwingine atakuwa tu kama anapigisha story, anapiga lecture. Waebrania 11 mstari wa kwanza, imani. Imani na vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, lakini anasimama mtu ambaye hata darasa likukaa vizuri, akisema sema, sikilizeni, Yesu yuko hapa, Roho yuko hapa, vilema watatembea, vipofu wanaona, mabubu watasema, iko mamlaka ya Bwana, pepo popote ulipo, piga kelele. Yule bado ana pointi ya nne. Mwambie pamoja na elimu tafuta mamlaka. Mamlaka, maombi. Maombi. Unajua sasa hivi kanisa la Pentekoste linaenda kupoteza nguvu kwa sababu limebezi sana kwenye elimu kuliko roho. Sasa hivi kila mtu anataka kuita dokta.
Ndio.
Dokta. Mpaka za kuungaunga ziko za kuungaunga, eti tunaambiwa degree miezi 6, huwa ni uchawi. Masters mwaka mmoja, huwa ni uchawi. Jamani, Bwana asifiwe. Huwezi kusoma masters mwaka mmoja. Huwezi kusoma degree miezi 6, hiyo ni kuungaunga tu. Huwezi, elimu yoyote ina gharama yake, ina muda wake, ina vyuo vyake. Si kila chuo kinatoa elimu bora. Ndio maana kuna maprofesa wengi, madokta wa mchongo. Madokta wa nini? Wa mchongo. Mimi sitaki.